Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, Anayeongea hapa si mwingine, anaongea Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Ukienda pale YouTube jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Bana, leo niko katika pande fulani hivi za Chamazi. Hii ni Chamazi Comfort. Hii ni Chamazi Comfort, barabara kuelekea kwa Mapunda. Ni kama mita 100 tu kutoka Chamazi Magengeni. Unakuja unakutana nyumba hii hapa. Hii ni nyumba bana ya vyumba vitatu vya kulala. Ina sitting room, ina dining room. Katika vyumba vitatu hivyo, chumba kimoja ni master bedroom. Ina toilet public ya nje na toilet public ya ndani. Nyumba kama unavyoiona tajiri, nyumba ni nzuri sana. Nyumba imekaa katika mazingira mazuri tajiri, kama unavyoona. Hili ni geti la kuingilia ndani. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani tajiri, kama unavyoona. Mazingira yako poa, nyumba iko mtaani, nyumba iko mara pazuri. Hii nyumba naileta kwako leo kwa thamani ya shilingi milioni 85 pesa za Tanzania. Naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 85 pesa za Tanzania tajiri. Nyumba imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 450. Kumbuka kiwanja chake ni squatter. Kiwanja ni squatter, upimaji shirikishi bado unaendelea. Nyumba ni nzuri sana tajiri. Nyumba iko ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi, jimbo letu jipya, jimbo la Chamazi. Kutoka Chamazi Magengeni ni mita 100 tu kufika katika hii nyumba. Ni barabara kuelekea Chamazi kwa Mapunda. Hapa ni maeneo ya Comfort ndipo inapopatikana hii nyumba tajiri. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Anaongea hapa si mwingine ni Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tajiri, mazingira kama unavyoyaona tajiri. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, kwa wale ndugu zangu wa Kiislamu, kwa wale wa Kristo, kazi ni kwenu mlioko ndani ya jiji la Dar es Salaam, mlioko nje ya Tanzania, mlioko nje ya Dar es Salaam. Kazi hapa, mali hapa, inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena. Nyumba ya vyumba vitatu ni mita 100 tu au mita 150 kutoka Chamazi Magengeni kuja katika hii nyumba. Ni barabara ya kuelekea Chamazi kwa Mapunda, maeneo ya Comfort ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni jirani sana na lami, ni jirani sana na kituo. Nyumba hii ni nzuri sana, bei milioni 85 pesa za Tanzania tajiri. Hii sio nyumba ya kukosa kama pesa unazo. Njoo ukague nyumba, kisha utakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Hii hapa, hii sio ya kukosa tajiri. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Hii hapa. Hii hapa nyumba ni kali sana, nyumba ni nzuri tajiri kama unavyoona. Mazingira yako poa kabisa. Pande zote, maeneo yote tunakuonesha tajiri kama unavyoona. Haya ndo mazingira yake. Umeona tajiri, yani mazingira ya nje. Unaona? Unaona tajiri? Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona. Hii hapa. Hii sio ya kukosa kama pesa unayo. Kama pesa unayo wala sio ya kuacha tajiri. Mazingira ni mazuri tajiri kabisa, sio ya kuacha. Milioni 85 tu pesa za Tanzania. Nyumba inapatikana Mbagala Chamazi, jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi tajiri. Hii hapa nyumba kali sana, nyumba ina mazingira mazuri. Hii si ya kukosa kama pesa unazo. Unaiachaje tajiri? Nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele, kipengele utakuja na choe tajiri. Kazi ni kwako. Tunaingia ndani tajiri kama unavyoona. Haya ni mazingira ya ndani. Kama unavyoona tajiri. Hapa tunaingia ndani. Kama unavyoona tajiri. Mazingira yako poa kabisa. Mazingira yapo hivi ndani ya nyumba yetu. Milioni 85, mazungumzo mezani kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua.
Mazungumzo mezani tajiri, tajiri anayenunua na tajiri anayeuza. Kama unavyoona nyumba ni poa kabisa, nyumba ni nzuri, nyumba haina kipengele, kipengele utakuja nacho tajiri. Hii bana imenyoka, nyumba kali sana. Unaikosaje? Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Twenzetu ndani, fatana na mimi tajiri, kama unavyoona. Ehe. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Hiyo ni Voda. Nyumba ni kali sana, nyumba ina mazingira mazuri. Bana, nenda pale TikTok, nenda pale Instagram, pale Facebook jina ni Dalali Hakwea Hakwea. YouTube jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Tunaingia ndani tajiri, kama unavyoona hapa ni jikoni. Jiko safi kabisa, ile hapa jiko pendwa. Jiko liko mazingira mazuri tajiri, kama unavyoona. Basi samahani, nimeingia na ndani, tusameane. Hapa ni sitting room, ni dining, hapa ni dining tajiri. Ukiachana na dining, sitting room ni hii huku. Hii ndio sitting room yetu nzuri sana. Sitting room iko poa kabisa tajiri. Sitting room ina mazingira ni mazuri kama unavyoona hii. Ni kubwa na ni safi, ina muonekano. Bei yetu ya nyumba elekezi ni shilingi milioni 85 kutoka kwa mwenye mali. Njoo kague, njoo tufanye mazungumzo ukiwa umependa nyumba. Mazingira yako poa sana tajiri kama unavyoona. Hii sio ya kukosa kama pesa unazo. Jiko letu hili hapa. Jiko ni kubwa kabisa. Jiko liko poa kama unavyoona tajiri. Ukitoka hapo kuna chumba chetu hichi hapa ni cha kwanza kama unavyoona. Mazingira yako poa tajiri, chumba kizuri kabisa tajiri yangu. Ukiachana na chumba hicho hapo, kuna toilet public. Toilet public ni hii hapa tajiri kama unavyoona. Toilet public tajiri iko vizuri. Kama unavyoona tajiri, maji yanamwagika kila kona na kila sehemu. Umeona tajiri, mazingira ni mazuri. Ukija hapa tunakutana na chumba chetu. Hichi ni chumba cha pili. Katika vyumba vitatu chumba cha pili ni hichi hapa tajiri kama unavyoona. Ukiachana na chumba cha pili, chumba cha tatu cha baba mwenye nyumba ni hichi hapa. Ehe, ni hichi hapa hichi kama unavyoona, ambao ni master. Hichi ni chumba cha baba mwenye nyumba ambacho ni master. Kama unavyoona mazingira yako poa kabisa, mazingira mazuri tajiri, mazingira yako fresh kabisa tajiri. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Kuonana na mimi unaletwa kwenye nyumba hii hapa, unapelekwa na katika nyumba nyingineyo tajiri, kama unavyoona mazingira ni mazuri. Hii sio ya kukosa wala sio ya kukosa tajiri kabisa. Ni njoo uchague, njoo ukague nyumba, ukimaliza tufanye biashara, tumalize biashara mapema tu. Njoo kana mwenye mali mfanye makubaliano. Mtakavyokubaliana, kumbuka utatoa 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Asanteni.